Kabisa habari ya kazi, kaacha kazi. Alafu baba yake alikuwa katekista. Kwa hiyo hata kilichokuwa kinamtunza tunza ni nini? Ni yale maombi ya baba yake katekista. Sikiliza, msidharau maombi ya mtu yoyote, hata kama ni wa namna gani, mheshimu. Heshimu sana maombi ya watakatifu hawa na wazee hawa na hawa wapakwa mafuta wa Bwana, waheshimu sana. Sasa yule baba Chamwino ukamshinda, akarudi nyumbani Ihumwa. Amekaa pale, wakati akiwa pale usiku, baba yake akawa anaomba, aliomba sana, akaomba akaomba, wakaenda kulala. Wameenda kulala, asubuhi yeye mke wake na watoto walikutwa wamelala hapo nje, hapo nje kabisa, nje uwanjani, na anayekuja kuwaamsha ni mama yake mzazi. Asubuhi kumeshapambazuka kabisa, karibia saa 2. Baba yake unajua alimwambiaje? Alimwambia, mwanangu, ondoka. Alimwambia ondoka, we nenda popote utakapoenda, lakini hapo ufanyaje? Ondoka, nenda popote, lakini hapo usikae. Yule ndugu likamjia wazo, akaondoka akaenda Iringa. Anaenda Iringa, baba yake akapewa nafasi ya kwenda kusoma uchungaji kutoka kwenye katekista, akaenda akasoma uchungaji. Sasa yeye ndio anamsomesha baba yake, kwa sababu Iringa alipata neema ya kufanya kazi, anapofanya kazi anapata hela, akawa anamsomesha baba yake, na baba yake alipelekwa chuo Iringa, akasoma uchungaji akamaliza, akarudi akaendelea na uchungaji. Yeye yuko Iringa na mambo yake mengine anaendelea. Lakini wakati huo alipata neema ya kuwa na mashamba, alijenga mpaka godown yule baba Kibaigwa. Lakini leo ukimkuta, mwambie jirani yako, wanadamu waovu, watu wasiopenda furaha ya mtu, watu wasiopenda uwe na furaha, walimsababisha vyote aliuza vyote. Asema kiwanja chake cha mwisho ameuza Kibaigwa, anauza tu. Wiki inayokuja jamaa aliyeununua anakuja kuwekewa mnara wa simu. Kwa hiyo jamaa analipwa mshahara leo, hafanyi kazi kwenye kile kiwanja chake, umewekwa mnara. Kwa hiyo jamaa linakula fedha ya kutosha. Aliposikia umeenda kuwekwa mnara, anatamani akakirudisha, unarudishaje? Hela aliyopewa ameshamaliza. Ndio maisha yake ameishi hivyo. Lakini angalia, amekutana na vitu vya ajabu ajabu vingi. Mwaka uliopita alipata ajali akiwa anaendesha gari, maanake bado hajaacha kuendesha magari, gari ya mzigo Fuso hapa hapa Kisima Iringa, alikuwa anapeleka mzigo huko kusini. Anasema ile Fuso ilidondoka, iliserereka mwendo wa mita 120, uwanja wa mpira, imeserereka hivi, imelala hivi upande wa kwake, alafu yuko yeye na mtoto wake, mzigo wote umemwagika, lakini hajapata hata alama moja ya damu, hajatoka damu hata tone moja, yeye wala mtoto wake. Mtoto wake alitaka kuruka, akamwambia mwanangu, nimeiona, ukiruka unakufa, nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, na baadhi ya watu wengine wanaomtesa wako kanisani, wako kanisani, wako hapa, hawapo. Baba yangu hapa kanisani hapa hawapo, hawapo hapa baba yangu, ila kule wapo, sio kanisani kule, ila makanisa mengine kule hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe mmoja kati ya kundi lililoko huko wako, alafu ni marafiki, ni mashoga. Ni wamama mnaotaka kuwa na mashoga, achana na hiyo biashara. Biblia inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake yeye mwe. Kwa hiyo unajiangamiza mwenyewe. Hao mashoga hao, hao mashoga hao, pika pakua tule. Oh, umepika nini kisambu? Naomba. Umepika nini maharage? Oh, mimi natamani maharage, naomba. Koma. Koma. Na wewe unaoombaomba vitu kwa watu si upike vya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani anakichukua ili akakutengeneza, wewe hujajua. Wewe hujajua. Sasa yule baba ametoka hapo, kazi tena hana. Na hata tajiri hamualiki. Gari amepewa mtu mwingine. Kilichofuata anaona vyura wamejaa nyumbani kwake. Kwanza siku amelala anaota wadudu wanamuuma. Wadudu wanamuuma. Akaamka. Sasa huwa kuna channel moja huwa anapenda kuifuatilia ya mtumishi mmoja wa Kenya huyo ambaye alikuwa anatoa shuhuda zake. Akawa anafuatilia. Akainuka akakuta kuna vipindi vina marudio usiku. Mwambie basi jirani yako asituombee. Mwambie asituombee. Mwambie asituombee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule baba akainuka akawa anafuatilia. Mke wake amekuja kushtuka baadaye. Anatoka anamuuliza mwenzangu vipi? Anamwambia yani mimi hata mimi sijui ila hao rafiki zako wanaokuja kuja hapa nyumbani rafiki yangu ndio wanaotumaliza. Baba anatoka jasho, anamiminika jasho kama maji usiku. Wakati baridi mwezi wa 5, kaka usifanye mchezo. Mwezi wa 5 kuna baridi. Lakini baba yuko kifua wazi anamwagika maji. Akamwambia rafiki, hao watu wamekaa jioni hakulala. Jioni wakati wanaenda kulala anamwambia mke wake, nenda kitandani, nenda ukatoe zile shuka. Kunguta, anakunguta shuka ya kwanza, bonge la chura ka alafu lina mavidole ya ajabu. Mke wake na yeye ni mtu wa kanisani, ana ujasiri, akalichukua mzee akalitandika chini, ba likafa. Akamwambia bado kunguta na ile nyingine, akachukua tena shuka nyingine akafanyaje? Likadondoka tena lingine akalipiga. Kikaja kitu kamwambia toka nje. Anatoka nje mlangoni kwake, upande huu wa mlango na hapa moja liko upande huu na moja liko upande huu. Mavyura mengine. Akaingia ndani akachukua rungu. Ponda. Ameponda. Anaingia ndani anakuta kila mahali wametapakaa sasa. Akasema hapana, haiwezekani. Mchezo gani unachezewa? Akaanza kuchukua rungu, ponda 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 ponda, akaua. Kesho yake anaamka anakuta nyumba nzima sasa huko nje yametapakaa. Akasema msinitanie. Akaenda kwa jirani, labda na kwa jirani, labda iko hivyo hivyo, hakuna. Akaenda kwa jirani, labda na kwa jirani iko hivyo hivyo, hakuna. Akaenda kwa jirani, labda na kwa jirani iko hivyo hivyo, hakuna. Anaenda yani hamna. Ilimuumiza sana. Akashika rungu akaponda, akayaua yote. Kilichotokea, moja likaja hapo kwa mke wake, limemezeshwa likakaa hapa shingoni. Mama ameenda shambani, anarudi analia. Kuangalia hapa liko bonge la chura kama ulivyoliona, limegeuka, kichwa kimeangalia tumboni, mkia huko huko linapumua. Peleka general. General amehangaika naye, pima pima, hamna kitu, pima pima, hamna kitu. Peleka Njuka, pima pima, hamna kitu. Peleka Benjamin Mkapa. Ukigusa hivi, yani ukigusa tu hivi na kidole anazimia. Alipoombewa ikaondoka. Amepoteza hela kiasi gani? Alipokuja juzi tulikuwa tunaomba naye, anasema kitu alichoenda kutoa kupitia haja kubwa haijawahi tokea. Wewe mtu mzima mwembamba kama mamangu hapa anaondoka na ndoo nzima, ndoo ya lita 20, unafanya mchezo. Ndoo ya lita 20. Yule baba alikuwa analia. Brother, nakwambia life, alipigia simu juzi Krismasi, anakuambia mtumishi, sijawahi kuona kitu cha ajabu namna hii. Toka nimezaliwa maisha yangu yote nimepita maeneo na maeneo, lakini hii baada ya maombi tu jioni yake juzi Jumatatu anatoka ndege, hawa ndege si ni kwele kwele, anatoka huko anakuja kuanguka hapo miguuni pake anakufa. Ni kitu gani hicho? Sikiliza, kila aliyekutesa ataangamia yeye, ataangamia yeye, ataangamia yeye. Hebu mmoja alisomee kitabu cha Yeremia sura ya 17 13, alafu tunaenda kufanya maombi. Nisamee, leo ni sikukuu. Mwambie jirani yako leo ni sikukuu. Kwani amekasirika? Mwangalie, amekasirika.
Amekasirika. Amekasirika. Aya Yeremia 17 17 13. Changamka, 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 mmoja anisomee.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma, ndio.
Yeremia 17:13.
Ndio.
Ee Bwana, tumaini la Israeli.
Ee Bwana. Aha, hiyo Israeli futa, weka jina lako. Mwambie jirani yako weka jina lako. Sema ee Bwana.
Ee Bwana,
Tumaini la nani? Taja jina lako.
tumaini la Mary.
Taja jina lako. Ehe.
Wote wakuachao watatahayarika,
Eh? Wote waliomwacha Bwana watafanyaje?
watatahayarika.
Hakuna limchawi linalokutandika lina Mungu, halipo. Hata kama linaenda kanisani, linahudhuria na fellowship, linaomba mpaka kunena kwa lugha, hilo bado ni chawi tu. Hilo bado ni nani? Sasa anasema watatahayarika. Tunapeleka taharuki kwa wachawi wote wa Ntyuka katika jina la Yesu. Wachawi wote waliokutaabisha tunapeleka taharuki kwa jina la Yesu. Tunapeleka taharuki kwenye nchi zao, tunapeleka taharuki kwenye nyumba zao, tunapeleka taharuki kwenye afya zao. Yaani ni tahayari, maanake kuna taharuki. Ehe.
Wao watakaojitenga nami
Wao watakaojitenga na mimi, sema wao watakaojitenga na mimi. Sikiliza, naweza nikajifanya shoga yako, lakini tayari nimejitenga na wewe ili nikufanyie ubaya. Nitajifanya tu ule urafiki na ukaribu, lakini nimeshajitenga na wewe siku nyingi. Wewe sio rafiki yangu, ni ule urafiki wa hapa mdomoni wa unafiki. Wote wanaojitenga na mimi wataandikwa kwenye nini?
wataandikwa katika mchanga.
Kwenye nini? Wanacheka. Hivi unajua maana ya kuandikwa kwenye mchanga? Wow. Eti si niulize kwa katekista, si niulize kwa mchungaji. Hivi katekista, maana ya kuandikwa kwenye mchanga ni nini? Eh? Hebu nisaidie katekista. Eh? Kupeperuka na kupotea. Nisaidie. Ni kuzikwa. Aha. Mchungaji, hebu nisaidie. Maanake nyinyi huwa ndio mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi ngoja nikufunulie. Sikiliza. Wakati tumewahi kwenda kwenye maziko. Wapi wakati tumeenda wapi kwenda kuzika? Wote tumeenda, ambao wazienda tunanganyana. Wakati pale makaburini, baada ya kushusha mwili wa marehemu, si ndio? Mchungaji anasema lete nini? Lete nini? Alafu wakati anasema huwa anataja majina mangapi? Majina mangapi? Fulani bin fulani bin fulani. Uliumbwa kwa nini? Udongo kwa mavumbi kwa na sisi tunakuandika, tunakuweka wapi? Maana yake tunakuandika wapi? Kwenye nini? Alafu sikiliza, huwa wanaenda mbali zaidi, wanasema na Bwana wetu atakutoa siku ya nini? Nani alikwambia atatoa? Sio kila kitu Mungu atatoa. Mengine mzayo ya haya anabaki hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana mwingine ni kila kitu Mungu anatoa. Sasa ni chawi atoe apeleke wapi? Hivi kuna mbingu ya wachawi? Sasa Mungu anapeleka wapi? Saa nyingine tuacha tu tunasema ili angalau kutiana moyo, ili angalau kutiana moyo, ili angalau kutiana nini? Hakuna, apeleki popote. Hiyo ngoma inabaki nga. Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Nataka tuende kuomba. Nataka tuende